Inatesa. Waimbaji wamesema dhambi inatesa, dhambi inachoma, dhambi inaua. Mchana wa leo, wewe unayenisikiliza, huwa unapata muda wa utulivu, unatuliza akili yako wakati mechi fulani ya mpira inachezwa, hutaki vurugu, hutaki kufanya vurugu. Wakati Yesu anabisha katika mlango wa moyo wako, hutaki kumsikiliza. Lakini mechi ya Simba na Yanga ikikaa, unafikiri utaenda kufanya fujo pale mbele?
Mama mchungaji wa mtaa wa Himo, Michael Kerenge, naomba usimame. Huyu alikuwa mkurugenzi wa shule ya Sabato kule Bugema nikiwa chuoni, kwa hiyo alikuwa kiongozi wangu katika kanisa la chuo. Ni mwimbaji mzuri na nadhani alikuwa akisoma na Mwanyika kama sikosei, au ulikuwa umemtangulia?
Ijapokuwa na inawezekana ikawa faculty moja, lakini kozi tofauti.
Hii sura unaikumbuka? Kwa hiyo sasa yeye ni mtoto wa mchungaji Bomani kama mnamjua. Nikiwa kule Bugando kule maeneo ya Kakubiro alikuwa ni mchungaji wangu wa mtaa. Nikashangaa nimekutana naye Geita, alafu tena cha ajabu tena amekuja kwenye kanda yetu. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu sana. Karibu sana. Lakini pia tuna mama mchungaji aliyetuletea fungu kuu, ni Penina Allen. Ni mama mchungaji wa mtaa wa Pasua. Ni mtoto wenu. Wala sina haja ya kumtambulisha sana. Karibu sana mama mchungaji. Hawa si wanaijua sauti yako kidogo? Hebu ongea.
Sabato njema.
Kama mimbara hii si alikuwa anapita pita na kwaya hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunashukuru sana kwa uwepo wako na ujio wako. Tunaye mama mchungaji kutoka mtaa wa Njoro, anaitwa Maria Jeremia. Leo tu alivyoanza asubuhi kutoa lile somo hapa, nikajua hapa kuna kitu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hana muda mrefu amehama kutoka kule Korogwe, alikuwa maeneo kule Hale, amehamia hapo Njoro. Lakini ninamshukuru sana Mungu, ni mara ya kwanza kukutana naye, lakini nimeona spirit iliyoko ndani yake. Tumuombe Mungu aendelee kuikuza. Mama mchungaji, karibu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaingia katika huduma kuu katika siku ya leo. Anayekwenda kutuletea huduma hii ni mwenyekiti wa chama cha wenzi wa wachungaji. Huyu ndio chairman, ndio bosi wao. Anaitwa Adelina Sinyao. Sijawahi kunywa yogurt popote zaidi ya kwake. Sasa sijui lini tena nitaipata, ila kwa kuwa Mzee Pere kamili tunaweza tukapata yogurt kambi la mwaka huu. Haya basi, umeshaahidi. Utaituma eh? Ah basi. Si unajua wengine wajasiriamali hapa. Jina la Bwana litukuzwe sana. Baada ya kusema hivyo basi, ndugu zangu, ni wakati wa ibada. Ninaomba tukae katika ile mudi ya ibada.
Mchana wa leo Kristo amesimama katika mlango wa moyo wako, anabisha. Unajua wakati fulani unaweza ukafika kwa mzee pale unabisha hodi hodi, lakini unashangaa mtu anakusikia, anasema tazama nasimama mlangoni nabisha. Tazama, si unatazama sasa hivi? Tazama nasimama mlangoni nabisha. Mtu akisikia sauti yangu, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Tazama, tazama, nasimama mlangoni. Unaweza ukawa unatazama mtu anakuja, anabisha hodi, anabisha hodi, lakini anagonga, anagonga katika mlango. Badala ya kufungua mlango, unakaza moyo wako, hutaki kufungua mlango na unanyamaza wakati ulimwona anakuja na ulimwona akigonga mlango, lakini na ulisikia mtu anagonga, lakini anasema Tazama, hajasema hujamwona, umemwona kabisa Yesu. Tazama nasimama mlangoni, nabisha, nabisha. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba mimi nafika pale kwa mchungaji, mchungaji ananiona kabisa nakuja nyumbani kwake, nabisha hodi, lakini anakataa kunifungulia mlango. Nabisha mara ya kwanza, mara ya pili, ya tatu, baadaye nakata tamaa, naondoka. Kwa sababu gani? Hafungui mlango. Sasa ningeingia wapi kama yeye hataki kufungua mlango? Wapendwa, wapendwa, tazama nasimama mlangoni. Kuna wengine ukibisha hodi anakuona kabisa yule anakuja, badala ya kufungua mlango anatoka na mlango wa nyuma, anaondoka, hafungui mlango. Huu ni ukaidi. Yaani huu ni ukaidi. Yesu amesimama katika mlango wa moyo wako, amesimama pale, anabisha hodi mara zote. Mara ya kwanza, hata tu mtu wa binadamu wa kawaida, mara ya kwanza unafika kwa mtu unabisha hodi, mtu hafungui mlango. Mara ya pili tena unarudi, mtu hafungui mlango, mpaka unahakikisha umejaza mwezi mzima, mtu hafungui mlango. Na wauliza wapendwa washiriki, utarudi katika hiyo nyumba? Hutarudi, utakata tamaa. Kwa hali yetu tu hii ya kibinadamu utakata tamaa. Tangu ulipofahamu, ulipobatizwa, ulipomwelewa Yesu, Yesu anagonga katika mlango wa moyo wako. Anakuja leo, anaondoka, anakuja mpaka miaka 65 hutaki kufungua mlango. Unategemea kwamba huyo ni rafiki yako, unapanga kwamba atakula pamoja na wewe na atakuwa rafiki yako. Yesu anagonga miaka, hesabu jinsi ambavyo unamkasirisha Mungu wako. Unamkasirisha, anagonga, anakuja, anagonga, anaondoka. Lakini Mungu ni mwema. Miaka hii 62 alionayo mzee, leo akisema, Yesu akifika tu, yeye akisema tazama nasimama mlangoni na bisha. Akibisha tu hodi, akafungua mlango, Yesu anaingia katika moyo wake. Kwa hiyo haijalishi kwamba amekaa muda gani mrefu mno bila kufungua mlango. Yesu ni mtu mwema sana, ni rafiki yetu. Anagonga, hakati tamaa, hakati tamaa mpaka wewe utakapomkataa. Mchana wa leo Yesu anagonga katika mlango wako. Tazama, nasimama mlangoni. Yesu anasema unaniona kabisa. Tazama, nasimama mlangoni na bisha. Mtu akisikia sauti yangu. Mara ngapi tumesikia sauti ya Yesu? Ni mara ngapi? Wakati fulani umekuwa mwizi wa muda mrefu, Yesu anagonga, anasema acha Adelina, acha kuiba. Anagonga, anagonga, lakini bado ninakuwa mkaidi, sitaki kumsikiliza. Anasema anagonga katika mlango wa moyo wangu. Nimekuwa mzinzi wa muda mrefu. Yesu anagonga, anagonga katika mlango wa moyo wako. Unasema subiri kesho, subiri kesho, sina muda leo, subiri kesho. Tumekuwa watu wasiofaa, wazinifu, sio akina baba, sio akina mama, sio vijana. Yesu anagonga katika mlango wa moyo wako. Anasema tazama, nasimama mlangoni na bisha. Mtu akisikia sauti yangu na kubadilisha mwenendo wake, sio kusikia tu, unatakiwa ufanye matengenezo na ukutane na Yesu ili abadilishe maisha yako. Anasema tazama, nasimama mlangoni na bisha. Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, na kufungua mlango wa moyo wake, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Mchana wa leo Yesu anatamani kula pamoja na wewe. Anatamani kula pamoja na watoto wako. Anatamani kula pamoja na mume wako. Anatamani kula pamoja na mtoto wako yule ambaye ametanga mbali na upendo wa Kristo. Anatamani tufungue milango ya mioyo yetu. Kanisa la Laodikia katika zama zilizopita, wale waliridhika na maisha yao.
Wakakata tamaa, wakamwacha Bwana, wakatanga mbali na upendo wa Kristo. Na hatimaye mpaka Yesu akasema, kwa nini? Amana anaandika katika kanisa lake, anasema kanisa la Laodikia lilikuwa limeridhika na utajiri. Walijisikia kutosheleka katika nafsi zao, lakini hawakuwa na uwapo wa Yesu moyoni mwao. Yaani watu wameridhika, wamejiona wao ni matajiri, wanaweza, watu ambao wanaelewa neno la Mungu. Kwa hiyo hawataki kufanya jambo lolote. Mchana wa leo, wewe unayenisikiliza, huwa unapata muda wa utulivu, unatuliza akili yako wakati mechi fulani ya mpira inachezwa, hutaki vurugu, hutaki kufanya vurugu. Wakati Yesu anabisha katika mlango wa moyo wako, hutaki kumsikiliza. Lakini mechi ya Simba na Yanga ikikaa, unafikiri utaenda kufanya fujo pale mbele? Utaweza? Hebu nenda kavuruge pale mbele wakati watu wanacheza. Ninakwambia unaweza ukapigwa. Watu wanaangalia mpira, wewe unajipitisha pitisha hapo mbele, utapigwa. Lakini wakati fulani tumeshindwa kumfungulia Yesu mioyo yetu. Tumefungua mioyo yetu kwa mambo ya ulimwengu, mambo ambayo hayaleti faida yoyote. Mtu anaweza akajua wachezaji wote, lakini hajui hata fungu moja la Biblia. Hivi inatusaidia nini? Inatusaidia nini kuupata ulimwengu wote na kukosa ufalme wa Mungu? Inatusaidia nini? Hebu tafakari maisha yako. Tafakari maisha yako. Mtu hata hajui mzee wake wa kanisa ni nani. Hata hajui ukimuuliza mchungaji wako wa mtaa ni nani, mwenyekiti wa conference ni nani, hajui. Lakini amefungua moyo wake katika mambo ya ulimwengu huu. Ameridhika na kile kidogo alicho nacho. Hataki kukita mizizi yake katika Bwana. Anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokuja. Mjue sana Mungu, mjue sana Mungu. Wewe unajua sana mipira, mjue sana Mungu ili uwe na amani. Tunatafuta amani kwa gharama kubwa. Mchana wa leo mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokufuata. Huwezi kupata amani kwa kutazama mechi. Kanisani kwetu sasa hivi kumekuwa na mambo yasiyofaa. Hakuna utulivu kanisani. Watu hawajaelewa maana ya kuwa na Mungu katika maisha yao. Wanatuliza akili, huenda rais anakuja. Hebu rais amekalisha kikao chake hapo, alafu wewe pitisha mguu uone. Yaani kwanza hata kabla askari yule rais hajakuona, wale askari tu wanakumaliza. Leo katika ibada hatuna utulivu, tunahangaika. Tazama na simama mlangoni na bisha. Tazama. Si mnaniona eh? Tazama. Si mnamwona Yesu? Kwa imani tunamwona Yesu. Tazama na simama mlangoni na bisha. Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye. Tunapohitaji kula na Kristo, lazima tujifunze matakwa ya Kristo. Lazima tumjue Mungu ili tuwe na amani, ndivyo tutakavyofanikiwa katika maisha yetu ya usoni. Watu wamekuwa busy. Kwa nini? Tunatafuta pesa. Hakuna hata muda wa ibada. Ile ibada ya asubuhi inafanywa katika maeneo yasiyofaa. Asubuhi baba anawahi kazini. Mama, hebu waite hawa watoto tusimame tuombe. Ameshaondoka, kazi imeisha. Roho ya unabii inasema, roho ya unabii inasema unanyanyuka ndio, lakini umenyanyuka bila Yesu. Utatangatanga, utafanya shughuli zako, lakini huna Yesu ndani yako. Kwa nini? Hujawatuliza watoto wako katika ibada. Tazama na simama mlangoni na bisha.
Hivi wewe unakaaje na rais unakimbia kimbia? Huna hata maneno yanayotosheleza kuongea na baba yako. Ukipata matatizo ndio unajifunza kuomba. Kwa nini unasubiri muda huo? Tazama, nasimama mlangoni nabisha. Acha kupitia mlango wa nyuma. Yupo mtu amesimama pale mlangoni anabisha. Amesimama katika mlango wa moyo wako, anabisha hodi, anasema ukifungua mlango nitakuwa rafiki yako. Ukifungua mlango nitakula pamoja na wewe. Lakini ukifungua mlango wako nitakufundisha hata namna ya kusoma Biblia. Ukinikaribisha nitakuelekeza mambo ya kufanya na mambo ambayo hupaswi kufanywa. Ukinikaribisha siku moja nitakukaribisha katika makao ya milele. Kwa hiyo Yesu anatamani tumkaribishe. Anatamani tumkaribishe katika mioyo yetu. Hakuna kitu ambacho tunaweza tukakifanya sisi pasipo Yesu. Anasema ninyi mkiwa ndani yangu nami ndani yenu, mnaweza mkafanya mambo makubwa ambayo walimwengu hata wakiona na shangaa. Tuliwaona kina Paulo walipofanya mambo makubwa. Kwa nini? Walikuwa wameamua kutulia miguuni pa Yesu. Mchana wa leo yupo mtu anayekubembeleza kila siku. Anasema, mwanangu, nipe moyo wako. Mwanangu, nipe moyo wako. Wewe mwenyewe huwezi. Natamani kufanya makao ndani yako ili nikuelekeze. Mara nyingi tumejifanya tunajua, hakuna anayeweza kujua pasipo Kristo kukaa ndani yetu. Ukisema unajua na Yesu hayupo ndani yako, wewe ni mwongo wala kweli haimo ndani yako. Kwa hiyo pale tunapokubali kutembea na Yesu na kufanya mapenzi yake, ndipo Bwana atakubali. Maana Yesu hakuja kutafuta mwenye haki, alikuja kutafuta mwenye dhambi. Ndio maana anagonga, ndio maana anagonga, anagonga kila wakati anagonga. Mchana wa leo, elewa kwamba dhambi inakuchoma na dhambi inatesa. Wapendwa, masumbuko ya maisha haya yametufanya tumsikie Yesu akigonga, tusimsikie Yesu akigonga. Anasa za ulimwengu, wanaume kwa wanawake, wavulana kwa wasichana, wasimsikie Yesu akigonga katika mlango wao. Ulevi umewakamata wanaume na wanawake, wavulana na wasichana. Leo wote wamo katika kundi moja la uharibifu. Kwa hiyo mchana wa leo, mambo haya tunayoyaona katika ulimwengu huu yamewakamata watu wengi, wanaume kwa wanawake. Anasema zinaa, zinaa leo imekuwa kama maji ya kunywa, kama soda, karanga za kuonja. Hizo ni zinaa. Yaani watu hawamwogopi Mungu. Zinaa imeenea kote ulimwenguni. Wapendwa, mchana wa leo, kwa nini tunamhangaisha Mungu kwa mtindo huu wakati anagonga katika mlango wa moyo wako? Tumekuwa katika uzinifu usiofaa, yaani kazi imekuwa ngumu, lakini Mungu anatuita mchana wa leo. Anasema hivi, anasema, je, si kweli leo tumekamatwa katika shughuli na masumbufu ya maisha haya kiasi kwamba hatuna muda wa kuhudhuria ibada? Jumatano watu hawapo tayari kuja kanisani. Hata hapa kwa uaminifu tu nikiwauliza watu ambao kwa neema ya Mungu huwa wanajitahidi kuja ibada ya Jumatano wanyooshe mkono. Na kuambia sitaki kuaibisha. Lakini hampo wengi. Hampo wengi. Kama sio mchungaji na mzee wa kanisa na shemasi mkuu anayejitahidi na mshiriki mmoja mwenye imani, mimi sijui. Lakini masumbufu ya maisha haya yametubana. Pesa tunazitafuta alafu hata zaka hatutoi.
Ambalo hata halina shukrani, hata muda wa kufunga hatuna. Ukililisha asubuhi, mchana tena linataka chakula. Ukilipatia jioni, asubuhi umeshakuwa na mawazo utakula nini tena. Hivi unafahamu kwamba kuna siku utalala kitandani? Unafahamu kwamba kuna siku utakuwa KCMC? Hivi unafahamu? Unafahamu kwamba kuna siku utakatwa mguu, utapata ajali? Kabla matukio mabaya hayaja kupata, kutana na Bwana Mungu wako. Maana hata likitokea halitakuumiza, maana tayari umeshamfanyia Mungu wako kazi. Mchana wa leo mjue sana Mungu ili uwe na amani. Mjue sana Mungu. Kwa nini hutaki kumjua Mungu? Kwa nini unataka kujua mchezaji wa Yanga? Kwa nini unataka kumjua mchezaji wa Simba? Kwa nini? Kumjua sio shida, lakini kwa nini awe kipaumbele? Kwa nini usijue maandiko matakatifu? Mchana wa leo tafuta muda wa kujifunza neno la Mungu. Pata muda wako binafsi, ongea na Mungu wako. Ongea na Mungu wako. Amani ya kweli inapatikana. Amani ya kweli inapatikana kwa Yesu, sio katika mambo haya ya dunia. Mchana wa leo, wewe baba, wewe baba, wewe ni kuhani katika familia yako. Maana Biblia inasema mwanaume ni Kristo, ni mfano wa Kristo katika familia. Sasa huyu ni Mkristo, ni Kristo gani ambaye yuko hata ibada hana nyumbani kwake jamani? Yesu anagonga, hataki kufungua mlango, hataki kuwaelekeza mke wake na watoto wafungue milango ya mioyo yao ili wakutane na Yesu. Ni nini hichi? Mbona tumekuwa walevi? Ni kweli hatunywi, lakini tumekuwa walevi wa mambo ya ulimwengu huu. Mchana wa leo, tafakari maisha yako. Tafakari maisha yako. Ni tafakari maisha yangu. Hakuna aliyekamilika. Hatukuja ili kama vile sisi tumekamilika. Tumekuja ili tufundishane na tukumbushane. Sisi tutapata kitu kutoka kwenu, lakini nyie mtapata kitu kutoka kwetu. Na waomba kwa huruma za Mungu, nenda katengeneze ibada ya nyumbani kwako. Nenda katengeneze ibada. Ukitengeneza ibada, utakuza ile familia. Familia itajua kutoa zaka na sadaka. Familia itakuwa na muda wa maombi. Familia itakuwa na upendo wa juu wa kuwa wakarimu. Waadventista wa zamani waliopita, hata waongofu wa kwanza ukiwauliza hapo, walikuwa na upendo wa dhati. Walikuwa hawamwachi mgeni hapo mlangoni. Mgeni atakaribishwa nyumbani. Lakini niwaambie Waadventista wa sasa, mzee wewe umefika yale makanisa makubwa, unaachwa mlangoni. Kila mmoja anaondoka. Hawa ndio wasafiri ambao yani ndio sisi hapa. Naomba tutumie muda. Tazama na simama mlangoni na bisha. Tazama na simama mlangoni na bisha. Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Lakini katika kitabu cha Ayubu 22 anasemaje? Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Hivi kuna mtu asiyetaka amani jamani? Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Ndivyo mema yatakavyokuja. Ndivyo mema yatakavyokuja. Humjui Mungu, hutaki kuhangaika na mambo ya Mungu, utapataje amani? Utapataje amani? Watu wakiwa watu wazima wana changamoto, ila hao watoto wadogo wakikosea wanachapwa. Vijana watu wazima hawachapwi, wanafundishwa kwa maneno. Wazazi, Muda wetu wa kufundisha ni sasa. Siku watakapoondoka katika mikono yetu, tutalia, tutalia, lakini tutakuwa tumepoteza kundi zuri ambalo Bwana ameweka katika mikono yetu. Ninawasihi kwa huruma za Mungu, Yesu amesimama katika mlango wako kwa moyo wako. Usimwambie bado, usimwambie bado. Anasema fungua, wanasema hapana, sipo tayari bado, bado sijapiga anasa fulani. Nakumbuka yule wa nchi za mbali aliposema, akaambiwa nenda kaponde raha. Kweli akaenda kuponda raha, lakini baadaye alipewa nafasi ya pili, akakutana na Yesu. Kwa nini usitoe moyo wako kwa Yesu mchana wa leo? Yesu anasema, mwanangu, nipe moyo wako. Mwanangu, nipe moyo wako. Huo moyo sio wako. Moyo wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Wewe mwenyewe ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unapotenda mambo yasiyofaa ndani ya mwili wa Kristo, maana huo mwili sio wako. Mtu unaenda kunywa bia huko, unaweka soda juu ya meza, kama vile unakunywa soda, kumbe ulikuwa unakunywa bia. Hivi kweli tutajificha ficha hivi katika dhambi mpaka lini? Nyie akina baba na akina mama mnaoacha familia zenu na kwenda kuzini huko nje na wanawake wengine, mtajificha hivyo mpaka lini? Kuna siku, mimi sijui ni lini, utaaibika. Unajua utaaibika vibaya. Na shetani anakubembeleza, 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 baadaye anakuanika, anakutupa. Kuna siku utatembea uchi, maana si utakamatwa, si utakimbia. Kuna siku utaaibika. Tulia katika ndoa yako, tulia. Mungu amekupatia mke wako, tulia. Tazama, nasimama mlangoni nabisha. Acha hiyo dhambi. Dhambi inaua.
Jiunge nasi hapa hapa
Rombo Mission.